Ni meneja wa TBS kanda ya Ziwa. Ofisi zetu ziko hapa Mwanza, jengo la NSSF ghorofa ya 3. Shirika la Viwango Tanzania TBS limeshiriki maonyesho haya ya sherehe za wakulima Nane Nane hapa katika viwanja vya Nyamhongolo Mwanza. Kwanza imekuwa ni fursa kwa shirika kuweza kukutana na wadau mbalimbali kutoka kwenye hizi sekta za kilimo, mifugo na uvuvi. Maonyesho yamekuwa ni mazuri kwa sababu tumetembelewa na wadau mbalimbali katika banda letu, lakini pamoja na kutembelewa wamekuwa na maswali mbalimbali. Wanauliza taratibu za kupata nembo ya ubora ya TBS, wanauliza namna gani wanaweza wakatambua bidhaa au alama ya ubora iliyopo kwenye bidhaa zao. Lakini mbali na wadau kututembelea, sisi pia tumepita katika mabanda ya washirika mbalimbali au wajasiriamali waliopo katika viwanja hivi, ambako tumeona bidhaa zao, tumewapa taratibu za kufuata ili waweze kupata nembo ya ubora, lakini vile vile kuwaonyesha ofisi zetu ziko wapi na huduma gani wanaweza wakazipata pale watakapofika ofisini. Katika maeneo ambayo tumepita hapa viwanjani kwenye mabanda, kwa maana mabanda ya wajasiriamali, tumeona bidhaa ambazo zipo zina alama za ubora ambazo zimethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania, kwa maana kwamba bidhaa hizo zimekaguliwa maeneo yanayozalisha hizo bidhaa, lakini bidhaa husika imepimwa maabara na ikakidhi matakwa ya kiwango, ndio maana ikapewa ile alama ya ubora. Lakini kwa bidhaa ambazo tumekuta hazina alama ya ubora, tumewapa elimu na nini wafuate, taratibu za kufuata. Lakini pia kwa wajasiriamali inakuwa ni fursa, kwa sababu TBS inatoa huduma hiyo ya kutoa alama ya ubora bure kwa mjasiriamali mzawa wa Tanzania, tukishirikiana na wenzetu SIDO, kwa sababu SIDO ndio mamlaka inayotambua au inayomtambulisha mjasiriamali mdogo. Kwa hiyo tukawapa hiyo elimu kwamba mjasiriamali unatakiwa ufike SIDO, atapata mafunzo na SIDO atamtambulisha TBS. Kwa hiyo pale anapokuja TBS, basi ni fursa kwao kupata hiyo huduma bure. Na pia elimu hiyo ilikuwa kuambia kwamba TBS sio polisi. TBS ni mamlaka ambayo inamkuza pia mjasiriamali. Pale ambapo bidhaa imeshindwa kukidhi ubora, basi tutakushauri wapi umekosea, kitu gani kimeshindwa kukidhi ubora, rekebisha. Tutakukagua tena, tutachukua bidhaa yako tena, itakwenda maabara, tutapima, tutakupa majibu. Pale utakapokidhi, basi tutakwambia uko sawa, unaweza kuendelea kutumia alama ya ubora. Rai yetu kutoka kwenye haya maonyesho kwamba tunawakaribisha wadau. TBS ipo katika hivi viwanja mpaka tarehe 8, siku ya mwisho ya maonyesho haya. Tutakuwa hapa tukiendelea kutoa elimu, tukiendelea kupokea maoni, tukiendelea kupokea maboresho mbalimbali ambayo wadau wanadhani shirika linatakiwa kuboresha. Kwa hiyo hayo tunayapokea, lakini vile vile kwa wale wenye mahitaji au wenye chochote ambacho wanadhani TBS ingeweza kuwasaidia au wana chochote ambacho walikwama kwa upande wa TBS, basi tupo hapa kwenye banda tukitatua hizo pia. Lakini shirika huwa linafanya usajili wa majengo ya biashara na chakula. Wakifika kwenye jengo pia anaweza kusajiliwa.